Yeah.
Alafu unamaliza mwisho unanipa 500,000.
Ndo huu ambao tuna hii flavor inaitwaje sasa ya kwako Marioo? Una flavor tofauti sana.
Yeye aliniambia tu kama naweza nikabadilika kwenye namna ambavyo watu wamenizoea, kama dako gumu, sijui natosha. Kwa mimi mwenyewe ndo nikaja nipinduke vipi. Lakini akaniambia fanya hivi au imba hivi. Kwa hiyo ushauri wake pia nilifanya kazi na nimefurahi na nashukuru pia.
Okay. Marioo, kuna muda unaweza kuwa mkubwa au umefanya jambo fulani kwa mafanikio makubwa, lakini wewe mwenyewe binafsi usifeel kwamba wewe ni mkubwa au mimi nimefanya mafanikio fulani au nimefanya juhudi fulani. Ni ngumu sana mtu kujiappreciate. Tukimwangalia Marioo wa kipindi cha nyuma na Marioo wa sasa hivi, sasa hivi naweza nikasema kwamba unajiappreciate kile kitu ambacho umekifanya kwenye game ya muziki ya Bongo Flava. Huu ujasiri ambao unao sasa hivi, you can talk anything ambacho unahitaji kufanya, hata kama kazungumza nani, unaweza kuzungumza kwenye mtandao na usihofie chochote. Umeupata wapi?
Kazi inaongea.
Si mimi unajua jinsi nilivyo, sio kama ni mpole au mtundu au mjanja, niko tu katikati na mara nyingi naishi kutokana na mazingira jinsi yanavyoenda.
Alizini haupo mbinguni, haupo katikati.
Na kwa mfano naweza nikasema labda kama hivi bwana toa dude, unaelewa vizuri, sijui fanyeni hivi fanyeni hivi, sio kama kwa sababu ya disrespect au labda nahisi kama nimefika sehemu fulani naweza kuongea chochote, no. Ni mazingira tu ya kutengeneza mimi ugali wangu na nini. Lazima kwanza nianze mwenyewe kujikubali.
Kabisa. I agree.
Mimi sina chawa bwana, unaelewa?
Una nini?
Sina chawa.
Unanikataa, unanikataa. Ngoja Marioo. Acha hizo dharau, unanidharaulisha. Unanikataa.
Kwa hiyo wewe ni kakaangu.
Unanikataa. Unanikataa. Naokota kwako siokoti.
Wewe ni kakaangu.
Ndio naokota siokoti.
Tutaongea wenyewe pembeni masuala yetu.
Ndio naokota, sasa unanikataje mapema?
Haya, poa, hamna noma. Kwa hivyo sometimes kama nahisi ndo wakati wa kublog hivyo na nini, sidhani kama ni shida. Mimi nimetoka katika familia ya kimaskini na natafuta riziki, unaelewa vizuri.
Mno, maskini mno, mno.
Kwa hiyo katika utafutaji wangu wa riziki ndo inataka mimi niwe nafanya hivyo. Kama hivyo labda naweza nikasema bwana mwaka huu nimeua. Na kweli mara nyingi nakuwa nimeua.
Na kabisa.
Au natoa dude na hiti kweli.
Sadaka.
Kwa sababu nakuwa naweka na nilichokifanya studio. Mimi sibahatishi, nafanya kweli na nilichoongea kwamba bwana ngoma itaiti kweli kwa sababu naamini ni ngoma nzuri. Na kila kitu nafanya kwa sababu ya kutengeneza mazingira yangu na familia yangu. Mimi nategemea nyumbani kwetu kuna njaa, unaelewa.
Na ugali wako.
Kwa hiyo wakati napambania ndoto zangu na familia yangu, asitokee mtu akachukizwa na hilo na nini. Tunatafuta riziki na tunafanya hii muziki.
Na sio ndugu zako, hata sisi mashikaji zako, kaka zako tuko, tunategemea mziki wako.
Hivyo tu.
Mbona ulisema hilo? Waambie kabisa.
Ndio hivyo limeisha.
Umake umesema ndugu zako na wazazi wako, na mimi hapa nikiwemo.
Watu wote walionizunguka. Yeah, kabisa.
Sawa Marioo, na swali moja.
Naam. Yeah.
Wewe ni msanii ambao ndio uko kwenye peak sasa hivi. Yaani ukitaja wasanii ambao wako kwenye peak right now, Marioo naweza nikamrate namba 1. Hiyo ni ukweli kabisa.
Mkubwa.
Wanakuja ma brothers tuliuza kwa hali ilikuwa kinyume kidogo. Wanakuja ma brothers wanaamini wao still bado wanaweza wakafanya chochote kwenye hii game na hakuna mtu anaweza kanyanyua power. Ukiwa kama msanii ambao unajitafuta na ushajipata na wewe ni msanii mkubwa, kwako unajisikiaje ambao msanii labda anaweza akasema mimi naweza nikafanya chochote hakuna mtu wote ananitoa hapa? Ukiwa kama msanii unaipokeaje na wewe kama msanii unaweza kuchukua hatua gani?
Sasa ndio hiyo kitu nimesemea hapa kwamba kila mtu kwenye njia za kutafuta ugali wake, wewe usichukulie ile kitu kama labda yeah.
Kila mtu ugali wake. Personal sana.
Kwa sababu mtu anaweza akazungumza kutokana na namna ambavyo amepanga strategy yake ya ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo sio kitu kibaya, na uzuri ni kwamba hakuna mtu anaweza akakuzuia usiimbe au usiingie studio au usitoe ngoma. Wewe kama unaamini umekuja kwenye muziki, hii ni changamoto nyingine pia. Unanielewa? Wewe una kitu unachofanya na wenzako pia wanafanya. Kinachohitajika ni kitu bora. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye mtu yoyote anaweza akaongea chochote, lakini anajua kabisa kazi lazima ifanyike na kuna watu wanafanya kazi. Lakini ingekuwa mtu anazuiliwa kurekodi au kutoa ngoma ndio ingekuwa kitu kibaya. Ila kama hivyo mtu anaweza akasema chochote ni kwa sababu ya biashara yake. So nataka ongelee biashara yako wewe au aseme kwamba Marioo sasa hivi ndo noma jamani kwa akitoa ngoma, unajua haiwezekani.
Hawezi.
Sawa, mimi nina swali moja.
Hiyo ni kazi yetu sisi.
Nilifanya content ya nyumba yako, ilipostiwa na dalali inauzwa, nikamhoji dalali, nikamhoji na kina Chino na nikaelezwa kwamba ilitolewa baadaye haiuzwi na kuna taratibu nyingine zitatangazwa, ila Chino akanipenyezea kwamba tayari umeshazungumza na ule mzee kwa ajili ya kuinunua ile nyumba, na ni nyumba ambayo inazidi zaidi ya milioni 500.
Yeah. Yeah. No.
Ukweli umekaaje?
Bilioni 1 ile inauzwa nyumba kwa taarifa zako. Waambie ukweli tu bwana, kama ushamaliza.
You know, mimi mwenyewe sikuelewa, nimeona tu nyumba hii iko vile na nini na nini.
Waambie.
Sikushtuka kwa sababu najua kwa nini nipo kwenye ile nyumba. Kwa hiyo hivyo vitu vingine management ikafuatilia na nini.
Sawa.
Kama kuna chochote kitokea tutaelezana tu.
Uko kwenye mipango ya kuinunua?
Sasa unauliza taarabu Pemba, huyu akushinda kununua nyumba ile? Waambie, kuna muda mwingine waambie ukweli.
Naweza kununua. Naweza kununua pia. Naweza kununua.
Na
Huyu sio akupanga. Huyu sio akupanga. Kwa maisha aliyofikia sio akupanga. Nyumba bilioni 1 inamshinda huyu.
Wewe inamshinda bilioni 1. Haiwezi, na ndio maana nimekwambia management ameituma management kufuatilia. Fuatilieni nyumba inunuliwe. Umeona dalali kaiacha, sikafuta. Angeendelea kuweka nyumba ya mtu, maana yake tayari huyu chochote management chochote inafanya.
Kwa maana hiyo Marioo, tusitegemee kuiona ile nyumba ikirudi mtandaoni au labda
Wakishindana na management. Management huyu kaambia mwisho, no mimi sinaijua hiyo issue. Huyu amemwambia mwisho bilioni 1. Asizidi hapo. Akileta tamaa tunapunguza, tunatafuta nyingine. Kwa hiyo kama mwenye nyumba ataheshimu ndani ya bilioni 1, usitegemee kuiona inatangazwa.
Watu walishangaa sana kuona kwamba yule dalali alimkosea Marioo kwa sababu
Hajamkosea, alikuwa anataka kuuza sehemu nyingine apate cha juu, kwa sababu ukimuuzia huyu yupo ndani ya nyumba.
Of course alinikosea kwa sababu huwezi kuposti nyumba nimekaa na magari yangu na picha zangu na nini.
Kakosea sana. Kabisa.
Umeona, lakini kibinadamu management walikaa nao, leo anakosea huyu, kesho anakosea mimi na nini.
Na kikubwa msamehe, kikubwa msamehe.
Na dunia ni duara, tutaonana, unaelewa vizuri.
Okay, sawa Marioo.
Kwa hiyo mimi nimechukulia tu kibinadamu.
Sawa, kibiashara hii wewe unafanya kazi na Chino.
Tutaonana.
By the way pia tunafahamu ni dansa wako na sasa hivi tayari ameanza kufanya project zake.
Yes. Yes.
Hii ikoje? Labda let's say kuna show mkoani wanamtaka Marioo, lakini pia same time wanamtaka Chino, wanataka bajeti yake na wewe pia same time.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mnalipwa vipi pia kwa Chino?
Kwanza nafurahi na namna ambavyo watu wamempokea Chino kwa sababu Chino ni kijana wangu, tuko naye pale Bad Nation na nini. So na mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Chino unaweza kufanya hiki kitu kwa sababu niliona kipawa chake, tukienda hata wapi sijui Njombe, lazima kuna watu wawili pale mbele watamuita Chino Chino.
Imba.
Kwa hiyo nikaona ana kitu. Lakini pia nilikuwa nikimsikia hata akiimba nyimbo zangu na nikasema huyu ana jambo, anapenda muziki, ngoma zangu nyingi ambazo zimehit, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema mzee hiyo noma, unaelewa. Kwa hiyo nikaona ana kitu, nikamwambia Chino, usikuwe kama dansa wa zamani, wewe una kipawa, wewe bwana, unaweza watu wakakusikiliza ukiwaambia kitu, fanya hivi.
Ana sikio.
Kwa alivyoanza kufanya, nafurahia maendeleo yake na Bad Nation hawako tu kina Chino peke yake, wako dancers kibao. Kwa hiyo nimefurahi ambavyo Chino kapata nafasi hiyo na zinakuja ofa nyingi, kuna management nyingine zinamtaka Chino na nini na nini, unanielewa vizuri.
Sio dansa unaimba mwaka mzima, miaka nenda miaka rudi, unaona katika kiuno tu. Usimwachie.
Kwa hiyo ikitokea Chino akapata nafasi kubwa zaidi, naweza nikamrelease pia akafanya kazi zake, na hata ikitokea show labda mimi na show na yeye ana show, kama anapata riziki kubwa naweza nikamruhusu pia Chino nenda kafanye, mimi nitaenda na hao watu wengine. Hiyo yote inawezekana, lakini ninachofurahi ni kwamba bado anaendelea kuniheshimu na hata kazi zake anavyozitengeneza ananitumia, namshauri na nini na nini, tufanya hivi fanya hivi. Napenda kuona akiendelea na binafsi nafurahi kuona vijana wenzangu wengi wakipata nafasi.
Sawa, huwa unamshauri nini kuhusiana na vile ambavyo pia tunaona kwenye mitandao ya kijamii hasa unapokuwa unamshinanisha na kaka zake? By the way, ali trending kidogo hapa
Discipline.
Yeah.
karibuni akifananishwa na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Huwa mnashauriana vipi kuhusiana na hili?
Kulikuwa na ulazima gani kumtaja huyo? Kwa wasanii wako wengi kulikuwa na ulazima gani?
Okay,
Kuna vitu vingine usijibu. Kulikuwa na ulazima gani?
binafsi mimi unajua ile naichukulia tu kama utani, you know.
Unanivuruga.
Challenge.
Na hata mimi mwenyewe siku unajua nimekaa nikasema mtu ambaye Chino anaambiwa si anashindana na nini ni mtu ambaye yuko muda mrefu.
Namwambia ni kama challenge imekaa.
Kwa hiyo naona the way ambavyo huyo mtu ameinvest kwenye biashara yake na nini, anaweza kuzungumziwa kwenye kila trend inapokuja, ni kitu kikubwa sana. Hata mimi pia nimetamani, unaelewa. Lakini nimechukulia kama utani, unajua sijaongea na Chino chochote kuhusu hilo. Kwa sababu kila mtu anajua kwamba ni swala la utani, unaelewa vizuri. Na hata Chino mwenyewe, Chino ni mtu wa masihara sana, lakini yuko smart na lakini anaelewa kinachofanyika. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wote na sidhani kama kuna userious wote kwenye hilo. Kwa hiyo mimi nafurahi tu kuona Chino anapiga step.
Ni kwamba ni kweli mnamtengeneza na ni kwamba yule wewe shindana nao hawa ili punguze kelele, si twende.
No. Nafurahi kwamba mashabiki wanapokea kitu kizuri kutoka kwa mtu yeyote. Lakini sina uhakika au sidhani kwamba Chino anaweza kushindana na wasanii wengine wakubwa ambao tayari wameshakuwa na mbao, washafanya vitu vingi kwenye huu muziki.
Tushamuuliza Chino mara kadhaa, labda kwamba ikitokea labda amekuzidi fedha itakuwaje na nini.
Yes.
Wewe kwako tunajua yani huwezi ukafikiria huko, lakini what if amefika level ile ya kukuzidi kwamba anachukua hela kubwa kuliko wewe kwenye show, amepata show nyingi, amekuwa mkubwa kuliko Marioo. Kuna namna ile kwenye kazi, kwa sababu unabaki kuwa bosi ama ndo yani natamani kusikia kutoka kwenye hilo.
Kikubwa yani Chino hata asipokuja kunisupport mimi au kunisaidia mimi, atasaidia hata familia yangu kwa sababu Chino wanamjua mpaka nyumbani na anajua roho ya Chino. That's why nimeamua kumsupport kwa moyo mmoja. Kama nilivyokuambia, Kama anaendelea kupata nafasi kubwa kama ambavyo anaipata, anaweza pia kufanya kazi zake nyingine.
Yuko ndani ya Bad Nation.
Yes, yeye yuko ndani ya Bad Nation pia.
Amesainiwa?
Yuko Bad Nation Chino.
Kwa hiyo ina maana wewe ndo una control kila kitu kwenye.
Kila kitu chake, lakini unajua Chino, mimi naamini kwamba kipo kitu kilichomfanya yeye akue pale zaidi ya muziki ambao anaufanya. Kwa hiyo ndio maana siwezi kumlimit Chino, usifanye hivi usifanye hivi kwenye baadhi ya vitu ambavyo naona sio vibaya. Kwa hiyo watu wanamkubali Chino na nafurahi ambavyo wanamkubali. Unajua hata tukienda kwenye show sasa hivi vitu vimebadilika vingi kwa sababu Chino pia naye anaenda kama mtu fulani ambaye ana nafasi yake.
Sawa Marioo, tumemwona uko na shemeji.
Yes.
Of course taarifa za ndoa zimekuwa nyingi sana baina ya wewe na Paula na uko naye sasa hivi.
Lakini pia hapo hapo pia Mwijaku amesema kwamba ni mjamzito, si
Ngoja ajifungue kwanza. Ngoja ajifungue kwanza, mimba changa.
Aha, mjamzito Mwijaku.
athibitishe pia Marioo.
Si umeona pale anakula ndimu. Ngoja ajifungue ndio itafuata.
Marioo anathibitisha.
Usio ukaoa kabla hajajifungua ni kosa.
Marioo anathibitisha ile.
Mwacha ajifungue ndio uoe. Nilikwambia pale, nimekusisitiza.
Mwijaku athibitishe mwenyewe.
Msemaji wa ndoa ndo anaongea, mimi sababu siongei chochote sasa.
Hawezi kuongea lolote.
Ni mjamzito kweli?
Sasa unauliza Taarabu Pemba anakula ndimu pale.
Ah, huyu baba mtoto.
Hawezi kusema huyu ni mwiko mpaka kishajifungua.
Okay, swala la harusi Marioo.
Akijifungua tunaoa. Na Kajala hana tatizo. Kikubwa mimi nikupongeze kumfanya Chino kuwa mkubwa. Wapo wasanii wanakaa na watu wanalegeza, wanakata viuno miaka 20 na kwenda.
Nashukuru sana.
Wewe Chino kakata viuno miaka miwili, mwaka wa tatu kawa msanii. I'm so proud of you.
Nashukuru.
Marioo, what next kuhusiana na muziki
Nafurahi.
Ngoja kwanza nipe hela.
wako?
Kuhusiana na muziki wangu,
Ah, kumbe yote unaongea upewe hela.
No, I mean aid utajiri yangu.
okay.
Sikia, kuhusiana na muziki wako.
Swali zuri. Swali kwa kuhusiana na muziki wangu, kwanza nishukuru kwa nafasi ambayo nimekuwa nikiipata. Naona the way ambavyo watu wanahitaji kuniona mimi navuka mipaka na nini, na kusema kweli nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba
Akapumzike, mnauliza mno.
Roja alikuwa la mwisho hiyo.
tunapeperusha bendera ya nyumbani, unanielewa.
Roja anauliza.
Kwa hiyo niwaambie tu, niwaahidi tu kwamba na vitu vizuri vingi nitawaletea kabla huu mwaka kuisha. Kuna kitu pia kingine kikubwa nitakuja kukifanya.
Asante.